Kuna wakati serikali ilipanga mahali pa maziko kwa viongozi, na tulipangiwa kuwa tunazikwa Dodoma kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu. Miaka miwili mitatu, Mzee Mkapa akaniuliza, mlipanga maziko yawe Dodoma, mimi msinizike Dodoma. Nikasema, wewe unataka wakuzike wapi? Mimi Lupaso. Nikamuuliza Kikwete, Kikwete, unataka wakuzike wapi? Mimi Msoga. Nikaogopa kumuuliza Mzee Mwinyi kwa sababu alikuwa na miaka 90 na kitu. Nikaona nikimuuliza halafu nikatokea la kutokea, nitaonekana mimi nimemletea uchuro. Lakini na kwenye dhamira yangu na mimi nilisema nitazikwa Chato. Kwa hiyo nikaona hilo eneo labda atazikwa Mzee Malecela kwa sababu yeye ni Dodoma kwao, na kwa sababu hatalitumia lote lile eneo nikawarudishia wananchi wa Dodoma walijenge, kwa sababu hakuna hata mmoja anayetaka kuzikwa Dodoma. Kila mmoja anataka azikwe kwao. Alianzisha huu utaratibu ni Mzee Mkapa. Kwa hiyo Mkapa alipenda kwao. Kwenye hili nafikiri Watanzania tujifunze. Mzee Mkapa angeweza akazikwa Dar es Salaam, ana eneo kubwa tu na ana shamba kubwa tu. Angeweza akazikwa Lushoto, angeweza kuzikwa mahali pengine pote, lakini ndani ya dhamira yake alitaka azikwe mahali alipozaliwa katika kijiji cha Lupaso. Ninajua maaskofu mnaniangalia sana kwa sababu ninyi huwa mnazikwa kwenye makanisa, mnisamee. Lakini ile nalizungumza kwa sisi ambao sio maaskofu. Kwa hiyo Mzee Mkapa alipenda kwao. Tujifunze kwa upendo mkubwa ambao ameuonyesha kwa wananchi wake. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi wa kijiji hiki cha Lupaso na wilaya hii ya Masasi, kwa sababu katika kijiji hiki pamezaliwa mtu aliyekuwa mzalendo na aliyeipenda nchi yake.